Siku ya Ijumaa tumeona rais wetu ambaye tunampenda na kumheshimu akiwa na wasiwasi kidogo, akilalamika ya kwamba sisi tusipojipanga tutapangwa. Akilalamika ako na wasiwasi, sisi ni watu yake, tunadanganywa. Tungetaka kumhakikishia rais wetu tunampenda na hatuwezi pangwa na mtu, kwa sababu tuko na mpango. Ama hatuna mpango? Na rais mwenyewe ndio alitupanga, akasema yake 10 na 10 ya nani? Tugari tuko kwa hiyo mpango. Tungetaka rais wetu arelax. Sisi ni watu ya mpango na asikuwe na wasiwasi juu yetu. Alitupanga vizuri na tunamshukuru, na tunasema rais, ulitupanga vizuri, ukatuletea huyu jamaa anaitwa Ruto, ukatuambia ni mtu mzuri, na tumeona ni kweli ni mtu mzuri. Rais, ulikuwa na maono ya kiongozi, ulikuwa umeangalia mbele na ukapanga vizuri. Kwa hivyo tafadhali rais, sisi hatuwezi angusha wewe. Vile ulitupanga ndio tutakaa. Siko namna hiyo? Si ni yeye alitupanga? Alitupanga vizuri. Tutakaa na mpango wa Rais Kenyatta. Na rais, usikuwe na wasiwasi. Huyu Raila ananyemelea hapa, hawezi panga sisi, kwa sababu tunamjua, na wewe mwenyewe ulituambia ni mtu ya aina gani, na tukashika rais, tulishika vizuri sana. Kwa hivyo wewe rais, tafadhali, watu yako iko sawa. You relax, tuko sawa, ulitupanga vizuri. Kama ni huyu mtu ya katikati alisema sisi tulale kama bahasha, hawezi danganya sisi, anaweza kutudanganya? Kwanza juzi, unajua ametushangaza kanisani, hii mtu ya katikati anasema ati bibi ya mwanaume mwingine atakaa na yeye, akimaliza na yeye arudishie bwana yake. Mlisikia hiyo maneno? Mtu kama hiyo anaweza danganya sisi? Anaweza danganya sisi? So President, we are okay and we cannot let you down. Na ulitufanyia, wewe mwenyewe ulikuwa umeona kama hatusikii, ukarudia mara moja, ukafikiria hatusikii, ukatuambia mara 10, mara 15, hiyo maneno tukashika kwa akili zetu na ikaingia kwa roho yetu. So tuko sawa. Kati kwa doitu.